Kenyatta Raila Odinga amepata kwamba yeye ndiye anajipunish mwenyewe na watu ya UDA, ya kwamba petroli uende nchi gani hapa Afrika inanunuliwa na dola. There's no way mahali William Ruto atasema ya kwamba atanunua petroli na shilingi ya Kenya. Haiwezekani my friend, haitawezekana. Ndiposa kina Uhuru walibadilisha mali yao kwa dola, wametoa kwa Kenya shilingi. Hiyo ndio biashara yenye iko, na bado mtaumia mandugu zangu, mtaumia. William Ruto ni mjanja kwa akili, lakini kiherehere mingi ninamkula. Rais alijifanya kwamba anataka kuonyesha Raila Odinga na Uhuru Kenyatta akishakuwa rais wao wa jamaa watafanya, watajua yeye ajui. The first time mimi kama mwananchi nimeona Mama Ngina akajitokeza akasema kama kuna deni inadaiwa na Kenya, huyo rais aniambie ni pesa ngapi nimulipe. Kesho William Ruto akamjibu, si unaona wale wa kunyamaza walijitokeza. Sasa hii wanakula kwa mama yao hao watu wa UDA. Lazima ukubali ya kwamba kama kuna mtu amekushinda, amekushinda. William Ruto ameshinda na Uhuru Kenyatta mara 2000 plus. Hata kuwe rais miaka 40, hakuna siku atatoshana na Uhuru Kenyatta. Hata kinyasa ya Uhuru Kenyatta haiwezi kumtoshea William Ruto rais. Haiwezi. Haiwezi. Hata William Ruto atuibie miaka 50, hakuna siku anatoshana na Mama Ngina na Uhuru Kenyatta. Na hii ndio kitu inatukula sisi kama Wakenya. Mambo ya dola itapanda. Bado itapanda, itapanda ndugu yangu. Na ikipanda wenye mali kama ndugu zangu ambao ni marafiki zangu wa Kikuyu ndio watazidi kuumia. Wao ndio waliimba Uhuru ni mtu mlevi, Uhuru ameshikana na muizi, Uhuru ameshikana na mzee wa kitendawili. Sio mzee wa kitendawili anaumia. Nyinyi ndio wenye biashara, mtafunga biashara yenu. Bado mjalia. Time imefika, lazima wewe ujue ni nani anastahili kukua kwa serikali, nani anafaa kukua kiongozi. Mambo ya petroli. Kuna kijana mmoja anatoka hapa Kiharu, alitukana Uhuru Kenyatta na Mama Ngina, akasema ya kwamba anaibia Wakenya, ako tayari kupitisha mswada ili petroli irudishwe chini. Leo yeye ni chairman ya budget katika Kenya National Assembly, anapitisha sister yake, anapitisha nini? Wao ndio walikuwa wanapigia Uhuru Kenyatta kelele, oh, unatuibia. Saa hii ni nani anaibia Wakenya? The reality yenye iko ya kwamba serikali ya UDA wote ni majambazi na wanatumia mbinu mingi kutuibia. Jambazi sio mtu anakupiga ngeta. Jambazi sio mtu anakutishia na bunduki. Jambazi ni mtu anakuwekea tax mingi. Na kumbuka William Ruto alikuwa na manga, akasema kuna clip na kuna video, akasema tafadhali munichague mimi kama William Ruto, ninaelewa mambo ya njaa na sitaongeza tax. Leo William Ruto ametoa from 8% to 16%. Nani mwizi sugu kati William Ruto Uhuru Kenyatta? Rais ni mwizi, tena mwizi kabisa. Ruto anatuibia na tunaangalia. Rais wetu William Ruto ni mwizi. Hakuna vile utatudanganya kwamba utapunguza na pande hii unaongeza. Na cha ajabu akasema nikiongeza 16% sitachukua mkopo. Sasa anarandaranda akichukua mkopo. IMF mwaka ujao Januari anapewa 280 billion. Lazima petroli na sukari pande na unga. Weka kwa akili yako. Na kama uko na mtoto anatarajia kuingia Januari sekondari, tafadhali fanya kazi na bidii, na kama uko na shamba kubwa uza mapema. Hakuna mambo ya pesa serikali utasomeshwa. Ndiposa utajua kwamba ulifanya makosa. Wale waliimba Kisii ni Mungu sio chawe, mjitokeze kwa barabara muimbe. Walioimba Murang'a na Nyeri, tafadhali mjiondoke tena. Imbeni si sio chawe ni Mungu. Kuleni kwa Mungu yenu. William Ruto ni mtakatifu, alichaguliwa na Mungu. Hakuna mtu atadefend William Ruto. Ukidefend William Ruto unafaa upelekwe Madhara, mpigwe wawe. Utadefend mtu ambaye anatuibia tax kila mahali, hadi pads ya wamama, pads. William Ruto ani rais hana aibu, anaweka tax pad. Weka hadi kondomu, usitupe free, weka kondomu pia. Hakuna nguvu ya kulala na wanawake. Weka tax kila mahali. Pads, hadi pads ya wamama. Rais hana haya, bado anaweka tax. Alafu nataka kudefend president, una defend nini? Una defend nonsense. Time imefika Mkenya utasafa miaka 40 ijayo. Weka kwa akili yako. Wekeni kwa akili yako. Na ya mwisho, Watu wa Central, jamii ya Wakikuyu, ni nyinyi ndio mlituweka kwa hii shida. Mjitokeze tutoe katika hii shida. Mulikubali thao 10 10 kwa kila mtu. Sasa tunasafa, biashara hii inaharibika. William Ruto alinunua mapasta zote yenye wako Central isipokuwa Bishop Maina Njenga hakununuliwa. Hao mapasta wengine wote na Bishop Maravarend wote walinunuliwa, lakini Bishop Maina Njenga hakununuliwa. Ukombozi imekuja Central, mufuate Maina Njenga, tutoke kwa hii tabu ya umaskini, tufuate Maina Njenga. Ndiposa hata Mheshimiwa Gachagua Angel Gabriel alitazama kwamba hataki kingpin, imeumana Central. Niliwaambia my friend, Gachagua ni deputy president, ninamheshimu kama deputy, lakini hakuna siku atakuwa kingpin ya Wakikuyu. Wakikuyu ni wajanja ndugu yangu, ni wajanja. Na dawa ya Gachagua na William Ruto Central ni Dr. Maina Njenga Bishop. Kama mtasikia Maina Njenga, jamii wetu ya Wakikuyu, kama mtasikia Maina Njenga Central, jamii wetu wa Kikuyu, ninawaonya ya mwisho. Kama mtasikia Maina Njenga, tafadhali uza mali yako, jaribu Uganda ama Ethiopia. Ni kigumu, ni kugumu ndugu yetu. Asanteni sana.
Asante sana Mr. Speaker. Kama yuko.